Habari, ni Joakim. Karibuni sana katika Ahadi Podcast, siku nyingine tena, sehemu ambayo tunazungumzia afya ya akili, changamoto mbalimbali na uelewa kwa ujumla kuhusiana na ishu ya afya ya akili. Last time tuliomba muweze kushare na sisi stori zenu katika social media pages zetu, na tunawashukuru sana sana ambao mmeweza kujitokeza kuhusiana na segment ya Dear AHADI. Na leo kama ilivyo ada, tutakuwa na our lead psychotherapist kutoka AHADI, Madam Catherine Kisarika, ambaye atatusaidia kuweza ku unpack na kuelewa kwa undani changamoto au stories ambazo mmeweza kushare na sisi. Karibuni sana. Karibu sana Catherine. Bila shaka watazamaji wetu ambao wameshaanza kutufuatilia watakuwa wanakufahamu, lakini kwa ajili ya watazamaji wetu wapya, karibu jitambulishe, then tutaendelea.
Okay, asante sana Joakim. Kwa majina naitwa Catherine Kisarika na mimi ni mwanasaikolojia na nafanya kazi na TAMEF. Nimefurahi sana kuwepo hapa tena kwa episode yetu ya pili ya Dear AHADI na natarajia kusikia stories ambazo zitakuwa very interesting.
Okay, asante sana Catherine kwa kuweza kujitambulisha. Na bila kupoteza muda sasa tunaweza tukaanza na stories zetu ambazo watazamaji wetu mmeweza kushare na sisi. Tuna imani tunaweza tukajifunza vitu mbalimbali kutokana na yale ambayo ndugu zetu wanapitia na jinsi gani wanaweza wakadiri na hizo changamoto zao. Tusikize story ya kwanza. Mwanamke anaeleza maisha ya ndoa yenye vipigo, manyanyaso na kutokukubalika na ndugu wa mume. Ameachwa na watoto baada ya mume kuoa mke mwingine kwa siri kwa shinikizo la familia. Pia changamoto za kuombewa mabaya na ndugu zimeendelea kuwa mzigo kwake. Tumesikia stori yetu ya kwanza ambayo inahusiana na ndoa pamoja na mahusiano, na mwanasaikolojia wetu atatusaidia kuielewa kwa undani stori hii. Catherine, wewe kama mtaalamu, una nini cha kutuambia kwa watu ambao wako kwenye ndoa ambazo ni zina changamoto mbalimbali au mahusiano ambayo sio mazuri? Mtu anawezaje akalinda afya yake ya akili?
Okay. Story ambayo tumesikia ni nzito sana. Na unfortunately, hali kama hizi zinatokea Watanzania wengi tu. Na sio Watanzania wengi, ni watu wa nchi mbalimbali pia unakuta wanakutana na experiences za hivi. Kwa let's break down kwanza nini kinaendelea hapa. Tumeona huyu mwanamke anapitia abuse. Abuse kwamba physical abuse kwa mume wake, lakini pia kuna a lot of aggression ambayo inamfikia kutoka kwa familia pia ya mume wake, yani wakwe pia wanampa wakati mgumu. Na on top of that, mume wake ameenda kuoa mwanamke mwingine kwa siri.
Kwa pressure ya familia.
Ameoa mwanamke kwa siri, alafu familia imeendekeza hiyo tabia. If you look at what's happening sasa hivi, kuna elements of abuse, of course, emotional and physical abuse. Kuna abandonment, cause yeye kwenda kuoa mwanamke mwingine ni kama ametelekeza familia yake. And huyu dada pia ameachwa sasa amudu familia ya huyo mwanaume peke yake. So much is happening, na mtu ukijikuta kwenye situation kama hii, you can feel a lot of despair and heartache, kwamba unaweza ukajiuliza kwa nini ni mimi vitu hivi vinanitokea, nimekosea wapi na vitu kama hivyo. Ila protecting your mental health is also quite important, maana ukishaingia kwenye huo mlolongo wa negative thought, it's very easy kudevelop vitu kama depression. So for her, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni kutambua hali aliyoko sasa hivi, yani hali yake ya halisi anatakiwa ikubali.
Na anaweza kutambuaje hali yake?
Ye mwenyewe anajua hali yake, si ndio ametuandikia story kwamba familia ya mume inamfanyia hivyo vitu vya kikatili, mume wake pia amemwacha yeye na watoto, ameenda kuoa mwanamke mwingine. Asiishi maisha akifikiria kwamba atabadilika siku moja au vitu vita change. Watu wanajipaga hopes hivyo, unakuwa na matumaini, alafu hizo hopes zinaendelea kuwa crushed kila siku. So she needs to accept her current situation.
Kwamba right now this is happening. Ukishakubali hali yako, then it's easy to strategize where do I go from here. So kama yuko kwenye situation ambayo sasa imekuwa ni ngumu kwake kutoka kwenye hiyo relationship au from that family, then she can start protecting her own mental health. How is what you might ask. Anafanya nini? Yes. She needs to realize kwamba sio yeye mwenye makosa, because in this kind of situation she's a victim, and the bigger victim are the children. Na tunasahau watoto hapa, ila haya mahusiano hayamuaffect yeye tu, ila yana affect na watoto, maana watoto wanaona hivi vitu vinavyotokea. Yeah. So to prevent these things, she can start some self-care habits kama kuna journaling, kwamba she can write down like her experience. Unajua ukiandika kitu ukakiacha afu ukakirudia tena baadaye ukakisoma, kama vile unakisoma kama vile kimemtokea mtu mwingine, sio kwamba ni kitu chako. Ukikisoma afu ukajitafakari, kama huyu ni mtu mwingine, ningemshauri kitu gani? Na sio unashauri tu kimaneno, take your own advice in that kind of situation. But also mbali na hivyo, she can look for help. Tumeshajua kwamba familia ya mume iko hivyo. She can look for help from her own family. Familia yake yeye inawezaje kumsaidia? Lakini kwa wanawake wengi ambao wanapitia situations za abuse, hata ukiangalia at government level kuna gender desk, kwamba these things can be reported, upate assistance because huu ni ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwa watoto, if you look at it psychologically, those kids are getting affected. Another option, options ziko nyingi, but I think this is also very important. If she wants maybe clarity, or niseme if she wants to grow before she like makes that final decision. Some people unakuta kipindi hicho wana go through so much confusion. She can also consider going for therapy au akutane na mwanasaikolojia, not only to process all these emotions na these experiences ambazo amepitia, lakini pia for her own emotional growth. Hata akisema basi hii hali siwezi kukabiliana nayo tena, kwamba I want to stop this, let's just move on na maisha, ni move on na maisha yangu, ni move on na watoto wangu, asije akakutana na mtu mwingine huko mbeleni ambaye atamweka in the same situation. Sijui kama nimeeleweka kama una maswali.
Yeah, umetusaidia kuelewa kwa kina sana.
Yes.
Japo nina swali moja ambalo linaweza likasaidia kuongeza uelewa kwa watazamaji wetu.
Okay.
Umezungumzia issue ya legal support, anaweza akaenda desk akapata msaada.
Yes.
Je, kwa upande wako kama mtaalamu, unahisi hii haito affect sana watoto? Kwa sababu uamuzi ambao unaweza ukatoka labda watengane na watoto wakalelewa na upande mmoja. Kwa upande wako, watoto wanakuwa more victimized kuliko mtu mwingine yeyote.
Yes. Yes.
What do you have to say about this?
Okay, so for a lot of people unakuta mtu anabaki kwenye mahusiano ambayo yako very unhealthy au yako abusive for the sake of children. Hizi circumstances zimekuwepo for years. Sio kwamba ni kitu kimeanza jana au juzi. Toka enzi za wazazi wetu na mabibi na mababu, unakuta mtu anabaki kwenye mahusiano lakini there's abuse going on. Unaweza ukaona breaking a family is very bad. Sisemi kwamba familia zivunjwe, hapana. Lakini one thing we need to realize ni kwamba watoto wanaona na wanajifunza kwa kuangalia wazazi. So if you have sons and daughters, alafu wanaangalia relationship dynamic ya wazazi wao, kwamba baba anampiga mama, bibi anamtukana mama. You see, these kids are seeing these things happen. Kama watoto wa kike, mama ndio example kwamba mimi nitakuja kuwa mwanamke wa aina gani, alafu mama anakuwa treated hivyo. Huyu mtoto wa kike akija kuwa mkubwa anakuja kuwa mtu wa aina gani? Kwamba naye akijikuta in an abusive situation, it's easy for her to stay there Because for her this is normal. This is what my mom experienced. Unaona? And for the boys, seeing their father do this to their mother, there's also a risk of them doing like emulating that same behavior ya baba yao kwa their partners in the future, because wanaona kumekuwa hamna consequences, kumekuwa hamna repercussions, so this is a standard that they can continue with. Kwa hiyo unakuta na wao wanakuwa abusive kwa partners. Kuna vijana wengi wanapiga their girlfriends right now. I'm not saying wametoka from broken homes, but it doesn't really help when you see that every day, kwamba kila siku au you see it frequently, baba anakuwa abusive kwa mama, bibi amemtukana mama. The value ya mwanamke kwa the boy child anavyoangalia this situation inapungua. Kwa hiyo naye atakuja kuwa adult wa aina gani akija kuwa mtu mzima, akiwa na mke? You see where the problem is going to happen. So when it's a situation like that, mtu ameenda gender desk to receive help, ikaonekana the situation cannot be resolved, kwamba the family needs to be broken, then it might be best to break it, because things like domestic abuse, it can get really bad. We've heard cases kwenye news, kwenye redio, mume amemchoma kisu mke wake, au amemkata mkono, au amemkata mguu. Domestic violence can get very extreme, and the longer you stay, the worse the situation becomes. Kwa hiyo sometimes getting out of that situation can do much, much more good, not only for yourself and your safety, but also for the safety of your children.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kati ya vitu ambavyo umezungumzia pia umezungumzia watafute msaada wa saikolojia.
Yes.
Wanaweza wakapata wapi msaada wa saikolojia?
Okay. Sisi kama TAMEF tuna AHADI application where unaweza ukabook therapy both virtually, kwamba unataka kufanya therapy online, au unaweza ukafanya in person as well kama utataka kuonana uso kwa uso na mwanasaikolojia. Lakini pia kuna helpline ya 199 kama uko kwenye an extreme situation, unaweza ukapiga simu ili kama unahitaji kujituliza for a while, labda ili utulie kwanza kabla huja strategize what do I do next, upate mtu at least wa kuongea naye. Yes, so if you need therapy, you have the option ya AHADI. You can use AHADI to access therapists.
Okay.
Yeah, karibu.
Asante sana Catherine. Catherine, katika hali ambazo familia, wakwe, mashemeji au mawifi wanahusika, mtu anaweza akafanya nini ili kuweka mipaka asiweze kucontradict nao akiwa na lengo la kulinda afya yake ya akili?
Okay, situation kama hizo zinakuwaga ngumu sana because mtu akiwa anapata hostility from in-laws, it's very difficult ku navigate that situation kwa sababu umeolewa na una mume. It's difficult kuwa avoid hao watu, but where you can, nashauri avoid them. Kitu cha pili ambacho nimenotice in this story, which is why nilisema she is a victim, ni in situations like this, mkiwa kwenye ndoa, it is hard for the wife to create boundaries with the husband's family. The right person to do that is the husband.
Yeah, ni kweli.
Unaelewa? Kama wewe umeoa, it's difficult mke wako kusema kwamba sijapenda ulivyoongea na mimi au sijapenda ulivyofanya hivi. Ila wewe kwa mfano ukimwambia dada yako, "Don't talk to my wife like that, usiongee hivyo na mke wako," that warning is easier for her to receive kuliko mke wake akimwambia, mke wako akimwambia, because when it's coming from her inaonekana kama jeuri au utukutu au ana madharau, but when it's coming from you, wewe family member, and I'm saying this to the husbands, so, husbands and wives, because hostility inakuja from both sides sometimes.
Wewe ndo una sauti ya kuongea kwenye familia yako. Kwa hiyo ukimwacha your partner awe attacked, unamwona mama mkwe anamwattack, dada yako anamwattack, your brothers wanamwattack, alafu na wewe umekaa pembeni na wewe unamwattack, anakuwa helpless. So protect your partner. Nyie ni wanandoa, this is a partnership. Mmeamua kuishi maisha pamoja mpaka mwisho, mmeamua kujenga familia, so protect your families and your wives and your children as well. Lakini kuset boundaries, it is very important because kama huyu mme wake is not protecting her, so she has to protect herself. Na njia moja ya kufanya hivyo ni ku create distance na his family, because she can't really lash out at them because that would make situations even worse. So anaweza aka pull back, aka reduce exposure yake na familia ya huyo bwana. Ndio sometimes labda atasema tumekuja kumwona kaka yetu au tumekuja kuona watoto or whatever. That can happen, but try to not put yourself in a situation where you have to confront them. So kind of minimize your presence ili wasiwe na sababu ya kukusumbua. Yes.
Sawa, tumemsikia mtaalamu wetu. Jamani, tujitahidi sana sana kulinda wenza wetu. Ya, maisha ni magumu, familia ina a lot of pressure to us, lakini tujitahidi sana tusiwe chanzo cha kuumiza wenza wetu. Na labda swali lingine la kuongezea kutoka hapo, Catherine, unahisi ni wakati upi ambao ni sahihi wa mtu kutafuta msaada, either ni legal support au kutafuta kutoka kwa marafiki au hata familia?
Yeah. I think kama huyu dada, it's important kutafuta msaada immediately because her situation is sio kitu cha kuchekea. Kama you're being abused, things can get bad quickly. Na wewe kusema unakaa hoping mtu atabadilika au unabaki kwenye ndoa na matumaini kwamba things will stop, they will not stop. Kama umeshakaa ukaona hali ni mbaya, you need to get out as soon as possible. Look for help as soon as possible before it's too late. Because by the time, kama hizo situation ambazo nimerefer before, mtu amechomwa kisu au mtu amekatwa mguu sijui, that is too late.
Yeah.
Yeah. So you need to snuff the fire before it becomes a huge flame. Yeah. Kwa hiyo kabla jambo halijawa kubwa, unatakiwa ulitatue mapema.
Sawa sawa.
Yes.
Asante sana Madam Catherine, umeweza kutupa insight kutokana na story yetu ya kwanza. Tunaweza tukaendelea na story ya pili bila shaka, si ndio?
Kabisa.
Okay. Ngoja tusikie story yetu ya pili. Sasa tusikie kundi lingine la story ambazo mmeweza kushare na sisi ambao linahusu mahusiano, usaliti na maumivu ya moyo. Nitaisoma. Inasema, baadhi ya wanawake wanashiriki changamoto za mahusiano. Mmoja anajuta kumsaliti mwenza na kupoteza amani ya familia licha ya kuwa na mtoto mdogo. Sasa story hii mtu ambaye ameweza kushare na sisi ilikuwa ni story moja ndefu kidogo. Kwa hiyo naweza kuwapa overview kabla hatujaenda kuzungumza na mtaalamu wetu. Dada yetu ana mahusiano ya muda kidogo na kwenye mahusiano yao walifanikiwa kupata mtoto mmoja. Lakini kwa bahati mbaya dada yetu aliweza kuchepuka na mume wake au bwana wake aliweza kugundua. Kitendo hicho kilimuuma sana mume wake na hivyo akaamua kuondoka. Dada yetu amesema ameweza kuomba msamaha, lakini mume wake bado hawezi kumuelewa au hajataka kumuelewa. Alternative ambayo dada yetu ameweza kuitafuta ili kuweza kurudisha mahusiano yake, ameweza kuwahusisha viongozi wa dini, lakini anasema pia yeye mwenyewe ameweza kuingia kwenye maombi ili kuweza angalau kumwomba msamaha mume wake waweze kurudisha ndoa yao au mahusiano yao na waweze kumlea mtoto wao. Na story nyingine inasema dada yetu amedumu kwenye mahusiano ya miaka 6 na mwanaume mwenye familia, akikumbana na maneno makali na kugombana baada ya kugundulika naye pia ana mtu mwingine. This is very interesting. Wote wamebeba mzigo wa maumivu ya moyo.
Majuto na hofu ya kupoteza mahusiano yao. Catherine, umeweza kusikia stori hizi. Kama mtaalamu, je, unaweza ukatuambia au ukawaambia watazamaji wetu kwamba wanandoa au wenza wanaweza kufanya nini ili kudumisha au kurejesha uaminifu katika familia zao baada ya usaliti kutokea?
Hapo kuna hali ngumu sana.
Kwa kweli.
Hali ni ngumu sana. Nimesikiliza hizi stories and there is, I can't say there is so much happening, but things are a bit black and white kama unavyoona. Huyo dada wa kwanza anasema kwamba baada ya kugundulika kwamba amemsaliti mwenza wake, huyo bwana alishaondoka hata nyumbani. Kwa hiyo yeye anachofanya ni maombi, akitumaini kwamba mahusiano yao yataweza kurejea. Trust tunasikia hilo neno sana, mtu anakuuliza do you trust me na nini, ila trust is also very fragile. Na kitu cha muhimu kwenye mahusiano ni uaminifu. Unaaminika? Can I trust you? Na ukishavunja uaminifu ni ngumu sana kurejesha.
Ni kweli.
Kama tunachukua uaminifu kama glasi, ukishaivunja unaweza uka piece together hizo pieces, lakini zile cracks bado zitakuwepo.
It remains there.
Hata ukiweka sijui super glue au nini, bado vile vidonda vitakuwepo. Kwa ukishavunja uaminifu kuurejesha ni ngumu zaidi kuliko hata ulivyoupata ile mara ya kwanza. Lakini in a situation ambayo a partner amecheat, it is difficult. It's a very difficult situation to come back from. Lakini possibility za watu kuweza kurudi katika mahusiano yakawa hayawezi yakawa kama yalivyokuwa zamani. Niseme tu ukweli, kwa sababu huyo mtu hata sahau yale maumivu aliyojisikia ulivyomuumiza. Lakini chances za recovery zipo, ila kuna factors ambazo zinatakiwa zialign. Kitu cha kwanza, mtu ambaye amecheat amekubali kitu alichofanya, amekubali kwamba tendo alilotenda halikuwa sahihi, na anakubali bila visingizio. Maana mtu anaweza akasema ndiyo nimecheat, lakini ni kwa sababu yako wewe. Kuna those situations. Maybe we hear them a lot, labda from guys, unakuta anasema unavaa vibaya au unashinda tu nyumbani na madera au uko hivi, I'm not attracted to you anymore. Ni kama vile wanatoa that responsibility ya the action kwao, alafu wanamlaumu the partner that was cheated on. Ila kama your partner amekubali kwamba yes, I cheated, I'm sorry, I was wrong, it is my fault, hapo kidogo unaona huyu mtu ametambua kosa lake, na sio kwamba anakugaslight kufikiri ili wewe ufikirie kwamba wewe ndio sababu yeye amecheat. It doesn't work like that. Mtu unatakiwa utake responsibility for your own actions. Lakini pia kurejesha mahusiano, huyo ambaye amechitiwa sasa, the person aliyeumizwa, naye anatakiwa awe willing kukusamehe. Na hapa tunavyoona inaonekana kama huyo bwana hayuko tayari kumsamehe huyo dada. Kwa kama yeye huyo bwana angekuwa tayari kumsamehe, kwanza asingeondoka. Alafu it looks like huyu dada pia anapata shida kupata communication na huyu bwana. That's why sasa ameishia kwenda kwenye maombi. Lakini if someone cheats on you and you're not willing to forgive that, you can't fix that relationship anymore. 'Cause wewe umeshaamua kwamba hapa ni basi. Maana kuweza kurejesha inabidi kuwe na msamaha, lakini kama msamaha hutaki kuutoa, basi si ndio vimeishia hapo.
Yeah, labda nikuulize swali hapo. Kitu ambacho amekifanya Ndugu yetu mwanaume, kwa maoni yako unaona ni sawa au it's a little bit harsh?
Ndio. Sasa hapo ndo kazi yangu inapokuwa ngumu. Kwa sababu unakuta I have my own personal views, lakini I still have to be professional.
Yeah.
For that man, that was his bottom line. That was his boundary in the relationship. And he respected that boundary he placed. Kwa hiyo ukisema kwamba alichofanya sio sahihi, utakuwa unamuonea yeye because yeye ameumizwa. Na ukisema alichofanya ni sahihi, a lot of people wataangalia na mtoto. You understand? Kama nilivyosema before, a lot of people wanabaki kwenye mahusiano kwa sababu ya mtoto. Na hata huyu dada ninajua hofu yake kubwa ya kuachwa ni kwa sababu pia ya huyo mtoto ambaye anaye na huyo bwana. Yes. But yeye ame respect his own boundaries. Unfortunately, huyo dada, she did not respect that boundary. Because those boundaries are the ones that enforce trust. Kwamba the more you respect them, the more you don't cross them, the more you respect me and I can trust you. Si ndio? Yes. Kwa hiyo it can be harsh for a lot of people. Watu wengi wanasema sikafanya mara moja tu.
Yeah.
Sasa unataka afanye mara ngapi kabla hajaondoka?
Yeah, that's a question.
Hilo nalo ni swali. But as we see here, the man is not willing to forgive her. Yeye ameona this is a betrayal that he cannot recover from. Maybe at this point, huyu dada kwa sababu wasiwasi wake pia ni mtoto, she can focus on that child. Ndio anaweza asi frame the whole situation kwamba nataka turudi kama tulivyokuwa zamani. Maana mlivyokuwa zamani sivyo mlivyo sasa hivi. Zamani ulikuwa haujacheat.
Yeah.
Ila sasa hivi umecheat.
Nimecheat.
Kwa hiyo mambo yamebadilika. If he's not willing to forgive you, basi try to create a dynamic ambayo baba bado anaweza akamsupport mtoto wake. Usimhaunt tu turudiane, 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 asije akakublock. Maana anaona huyu ananisumbua. Sasa unakuta wewe umekosa mume, mtoto naye amekosa baba in that situation. If maumivu yake yakishapungua, akaona anataka mrudiane au akaona pia na wewe tabia zako labda zimebadilika, then you can reconcile. Lakini kumpressure mtu akusamehe haraka, it takes time, it takes time. Yeah.
Asante sana Madam Catherine kwa conversation ambayo tumekuwa nayo leo. Tunaamini kwamba itaenda kuwasaidia watu wengi sana, hasa wale ambao wameshare story hii na sisi. Kwa watu ambao wanapitia changamoto kama hizi na ambao wamesikiliza story hizi leo na wakahisi kwa namna moja au nyingine zimewagusa, una neno gani au ushauri gani wa kuwapa?
Okay, leo tumeangalia, tumeona stories mbalimbali tofauti and maybe I can go section by section. I'll try to be very brief. Tukiangalia scenario ile ya kwanza ya domestic abuse na abandonment, kwa watu ambao wanapitia changamoto inayofanana na hii, ni muhimu sana kuweka kipaumbele kwenye usalama wako na usalama wa familia yako. Lakini pia unatakiwa kutambua kwamba kuna watu wengi ambao wako tayari kukusaidia. Kuna organizations ambazo zinasaidia watu wanaopitia changamoto zinazofanana na hizi, lakini pia serikali imeweka gender desk, dawati la jinsia, ambalo mtu ambao unapitia domestic violence unaweza ukaenda pale kupata msaada. Lakini mbali na hivyo pia unaweza ukapata therapy. Tukiangalia scenario ile ya pili ambayo watu waliumizana kwa kuvunja uaminifu katika mahusiano yao, mnatakiwa mtambue kwamba healing is not linear. Kupona itachukua muda, kujisamehe na kumsamehe mwenza wako pia ni vitu ambavyo vitachukua muda. Kwa hiyo take your time, don't feel rushed, usikimbilie kurudi alafu vitu vikaendelea kuharibika zaidi. Kwa scenario yetu ya tatu ya wale ambao wanapitia upweke na kujichukia, Ni muhimu sana kuangalia afya yenu ya akili, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, loneliness is not a disease, it is a symptom. Kwamba kuna vitu vingine vinavyoendelea kwenye maisha yako ambavyo vinasababishia wewe uanze kujitenga na kupata hizi hisia za upweke. Kwa hiyo mbali na marafiki na familia ambao wanaweza wakakusaidia, unaweza pia ukatafuta therapist ambao pia wanapatikana katika application yetu ya AHADI, lakini pia ukaenda kwenye helpline kama unahitaji mtu wa kuzungumza naye, au ukapiga simu 199, na helpline yetu inapatikana pia kupitia application ya AHADI, lakini pia kupitia USSD ya 15061. Pia tuna WhatsApp link mtaiona hapo chini, pamoja na WhatsApp community, ambavyo vyote huko unaweza ukapata huduma ya msaada. Kwa hiyo afya ya akili ni kitu ambacho tunakitunza kama afya zetu. Usije uka-abandon afya yako ya akili ukaona haina umuhimu. Endelea kuipambania, endelea pia kujiweka kipaumbele na kuweka watu wako wa karibu kipaumbele katika afya zao za akili. Huo ndio ushauri wangu kwa watazamaji wetu.
Na, asante sana Catherine. Tunawashukuru sana watazamaji wetu kuendelea kufuatilia AHADI Podcast. Bila shaka tumeweza kumsikia Madam Catherine, ameweza kutupa insight na mafunzo mbalimbali ambayo tunaamini kwamba yanaweza yakawasaidia watu ambao wameweza kushare stories zao na sisi. Tunawakumbusha muendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tutaendelea kuwa na lessons kama hizi ambazo tuna uhakika zitaendelea kuwasaidia watu ambao wanakabili shida mbalimbali zinazohusiana na afya ya akili. Healing is not straightforward. Be positive and be kind to our mind. Until we meet again, see you.
We post twice a month, sharing real stories, expert advice, and honest conversations on youth mental health. Please send your questions anonymously, we're here to help. Healing's heavy, but here, we grow and laugh through it.